Tunaendelea kutoa nafasi kwa wale ambao pia wanaonyesha ubora au ukubwa wa kile kitu ambacho huwa wanatamani kukifikisha sehemu. Huyu hapa ni Bonge Bonge. Juzi tu alikuwa China kwenye mashindano ya pool table. Atuambie ilikuwaje mpaka kufika China, na pia atuambie amepata nafasi ya ngapi, na pia huenda akawa ni mshindi, lakini hatujui, huenda akawa hujashinda kabisa. Bonge Bonge, mambo ni aje?
Mambo yako poa sana, fresh kabisa.
2020 imekuja vizuri sana kwako, moja kwa moja China tu Tanzania, Tanzania tu China. Mzee,
Ya, naweza kusema 2019, maana niliondoka 2019 nimerudi 2020. Sio mbaya, iko poa sana. Lakini na pia tumewakilisha nchi yetu vizuri, japo si sana, lakini nimeweza kuonesha kitu tofauti na wao kushindwa kuelewa kwamba mtu ana ulemavu lakini bado anamiliki, anacheza polo vizuri na anawasumbua watu na kuonesha vitu ambavyo ninavyo. Yeah.
ulikuwa unacheza na walemavu wenzio au watu wa kawaida?
Mimi nilikuwa nacheza na wazima kabisa ambao ni watu wa kawaida, na nafasi yangu mimi nilienda kuipatia Kenya. Tulitoka Tanzania kama 7 tukaenda kushiriki mashindano Kenya. Mimi nikawa nimepata hiyo nafasi kupitia Kenya, karudi hapa Tanzania ndo nikafanya taratibu zangu za kuweza kuondoka kwenda China baada ya kuwa nafasi yangu imepita kwenda kufanya mashindano hayo China.
Ehe, niambie matokeo yakoje kwenye hilo ambalo ulienda kushindania?
Matokeo si mazuri sana na si mabaya sana. Unajua, kwanza changamoto yangu ilikuwa kwanza mazoezi pia nilikuwa sina, kwa sababu nilikuwa sina maandalizi yoyote na sina sponsor aina yoyote ambayo ananisimamia kwa sasa kwenye swala zima la pool table. Lakini pia nimeweza, tulikuwa watu 136, nikaenda mpaka kwenye nafasi ya 62, 64. Kwa hiyo sio mbaya, lakini pia nimeweza kufanya kwamba mtaa mchezo wetu sasa unawezekana wakaleta sasa hizi pool kuanzia mwezi wa 3 wa 4 kuja Tanzania zile pool, kwa sababu pool table ambazo nimeenda kushiriki ni futi 9 na hapa kwetu sisi tumeweza kucheza futi 6. Kwa hiyo ni pool ambayo kidogo kwanza ni kubwa, na hata nilivyowaambia kwamba hii pool si kwa Tanzania hamna kuweza kuamini kwamba hamna, lakini nimeweza kufuzu na kuweza kufika kwenye mashindano yao. Kwa hiyo nimetengeneza kitu kingine kizuri pia ambacho inawezekana ikija pool table hapa, ina maana inaweza tukasogea wengi sana. Na pia mwakani pia nimepata nafasi tena ya kwenda tena kushiriki mashindano yao China. Kwa hiyo bado tena nahitaji nipate watu wa kuweza kunisimamia niweze kuwa na mazoezi ya kuicheza ile pool.
Kipaji chako ni pool table tu eh?
Hapana, sio pool table tu. Mimi ni pool table nacheza na pia naogelea. Naogelea na Mungu akisaidia, na maana mwezi wa 4 nitakuwa na safari ya kwenda Australia kwa ajili ya mashindano ya kuswim. Kwa bado narudi tena kusema pale pale, bado ni vitu ambavyo sijapata sponsor kuweza kunisimamia. Unajua nafika sehemu kwamba unajikuta mpaka unatamani ujikatae, yani kwa sababu tayari unakuta kila logo kuja pale ana logo, ana ile biashara au ana mdhamini wa kutoka nchini kwake, yani nguo aloivaa inakuwa ina wadhamini kadhaa wawili au watatu. Lakini sasa mimi nimeenda plane, unajua mpaka mwisho wa siku nikachukua zile nembo za kwao sasa wao za Wachina kwamba wametumia mi brand yangu sawa kufanyia matangazo. Kwa hiyo nilichukua nikavalishwa nguo ambayo ni ya kwao na ina matangazo ya kwao. Kwa hiyo nimeshindwa kuelewa ni kwa nini nchi yetu au nchi yangu imekuwa iko nyuma kwenye hivi, na kama tunataka tutangaze vya kwetu ni lazima tuvibebe vya kwetu. Kwa hiyo naamini wapo wengi Tanzania ambao wanatamani au wako kwa ajili ya kutusapoti. Leo naogelea, nitoka kuogelea niende kuendesha bajaji, nitoka kwenye bajaji niende kwenye pool table nitafute pesa na nini. Unajua unakuta kipaji unacho lakini kina lose kwa sababu tayari hakina mtu kuweza kushikilia kusema sasa kuendeleza. Kwa na shida ya sponsor imekuwa kwangu mimi hamna. Kwa hata hii kwenda Kenya ni mimi mwenyewe kujisimamia mimi mwenyewe. Kwa kila kitu kujisimamia mimi mwenyewe. Nishukuru tu serikali kwa sababu ilisaidia tu kwa ajili ya kupata visa kwa haraka, kwa sababu visa yangu itaka kugoma kutokana na sikuomba online. Kwa serikali ikanisimamia kuniombea visa kwa haraka. Hivyo.
Ile nafasi tumeipataje pataje?
Unajua vitu ambavyo wanavifanya watu wanaviona, na mwisho wa siku unajua mapulu kama hivi naogelea mengi. Kwa baada ya watu kuniona akasema bado una kipaji kizuri, kwa nini usifanye hivi na hivi? Nikajaribu kwenda online, nikajaribu kutuma picha zangu na kuonesha kitu ambacho nakifanya. Wakaniambia njoo fanye, kwa sababu ni hizo mna fursa nyinyi. Kwa maana naweza naenda kwa ajili ya kupambana, hii uzuri wake naenda kupambana na walemavu wenzangu, tofauti na pool table ambayo napambana na wazima. Kwa ni nafasi nyingine kwangu ambayo ni nzuri, naamini inawezekana ikanipa nafasi nzuri kabisa.
Of course Watanzania wanatazama sasa hivi, wadau mbalimbali wanatazama. Unaweza pia ukamtafuta Bonge Bonge kupitia akaunti yake ya Instagram au namba yake ya simu ambayo ni
0712 47 77 04. Pia niseme ni washukuru Watanzania wote ambao wamejaribu kuweza kunipa japo hata ile usia kwamba bwana nenda fanya hivi, na kuna wapo ambao mpaka leo wana mapenzi na mimi kwamba Bonge Bonge fanya hiki kitu, kweli nafanya nikiwa na imani kuna Watanzania wana mapenzi kabisa na mimi. Kwa hiyo naamini sitoweza kuwaangusha, japo hii nimeangusha kutokana na hali halisi ya kwa yeah.
ya mashindano kama hiyo.
Kwa naamini kwenye ya kuogelea wategemee kabisa ushindi kwa 100%. Pia niwashukuru na hawa jamaa zangu hapa Dima Hotel wananisupport pia kwa sababu wamenipa nafasi hapa kufanya mazoezi bure, japo ni pool dogo lakini inabidi nifanye kwa sababu sina sehemu nyingine ya kufanya ya bure.
Yes, kama alivyojielezea hapa, kama tulivyomsikia, hiyo ndo namba yake ya simu. Hata wewe mdau ambao unaweza ukapata pia nafasi ya kudondoka CLOUDSMEDIA Group pale ukamtafuta Simple the Boy kwa niaba ya kumsaidia Bonge Bonge katika safari yake ya maisha kufanikiwa ile ndoto yake na kipaji ambacho ako nacho. Yes, mimi ni Simple the Boy. Hii hapa ni Break kama kawaida, washikaji zangu Vunja Bei ni wale wale ambao wanaendelea kunifanya ning'ae na nini. Hapo Fred Vunja Bei, Bonge Bonge inabidi tumsaidie bana. Tumtafutie kidogo hata dola kadhaa hivi aende zake bwana Australia pale kwa ajili ya mashindano yake ya kuogelea. So issue sana. Tunapatikana Sinza madukani pamoja na Kinondoni studio, na pia sasa hivi tuna duka la watoto ambalo linapatikana Sinza kwa Sinza Makabulini pale, na Dodoma pia duka letu liko fresh kabisa, unaweza kadondoka kuchukua mavazi kama nilivyokuambia, mavazi hayakauki, yapo jinsi shilingi 19,000, t-shirt inaanzia shilingi 10,000, na duka la watoto viatu vinaanzia shilingi 5,000. Yes, unapata kutokana tu na kiwango chako cha mfuko. Pia washikaji zangu Azizi International Barber Shop bado pia wanaendelea kunifanya ning'ae upande wa sura, nywele, hata kucha na vitu vingine tofauti tofauti ambavyo vinastahili kusuguliwa kiusafi usafi wako. Njia ya Nyerere kama unakwenda Rose Garden, na kama unatoka Rose Garden shusha kama unakwenda kwa Nyerere pale katikati utakutana tu na bango kubwa limeandikwa Azizi International Barber Shop. Wakali wa hizi kazi wameletwa Tanzania kwa ajili tu ya kutufanya tung'ae. Kama nilivyosema, mimi ni Simple the Boy, mshikaji wangu Black Mamba Fadhili anaendelea kuning'arisha kama unavyoona, yuko nyuma ya kamera pale. Yo, check it out, yo Dalidali pamoja na Musa. Yes.